Hii ni Sports Zone ya Nakivona Sports.
Naam, jadidika, tahanusika na saujika na ulimwengu wa soka. Hapa si mahala ambapo unapata maneno ya shingo upande, bali ni jahazi linalosafiri kwenye bahari ya maarifa. Bila kusahau, hakuna mawimbi ya upotoshaji. Kwa mbwembwe na nderemo, tunawasha taa ya uchambuzi na kutiririka mithili ya mto usiokauka, na kukaribisha katika Sports Zone ya Nakivona Sports, tukiangalia masuala mbalimbali ya soka, lakini kubwa zaidi tutakwenda kuchambua michezo mbalimbali. Leo tutaenda kuitazama Taifa Stars, bila kusahau club za Simba na Yanga, huku kukiwa kuna international break ama mapumziko ya timu za taifa. Timu mbalimbali ziko kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya michuano ya kombe la dunia. Pamoja nami uko hapa na sako kwa bako, niko na Godlisten MURO. Jina langu ni Khamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil na kukaribisha, lakini tunapewa nguvu kubwa sana na Bejez Logistic Company Limited, bila kuwasahau City Institute Dar es Salaam pamoja na Kilimanjaro Institute of Health. Usiondoke, salia nasi hadi tamati. Huyu hapa Godlisten MURO, mchambuzi na mdadavuzi wa masuala ya soka. Godlisten MURO, mambo vipi?
Mpemba mwenye majina ya Kibrazil.
Remember the name, enjoy the game.
Bwana, niko vizuri, namshukuru Mungu.
Mambo yanaendaje?
Ah, shekhe wangu vizuri zaidi ya jana. Mungu ana maguvu, ana maguvu sana.
Umenoti ile quotation ya Mwalimu Fei?
Ah, vizuri zaidi ya jana, Mungu ana maguvu sana. Sasa kwa sababu wewe una majina ya Kibrazil, ulitakiwa uniambie como está. Yaani Wabrazil wanatumia Kireno. Maana habari yako. Mimi ningesema estou bem ama muito bem.
Como está?
Yaani vizuri sana.
Bwana, Taifa Stars walikita kambi kule Tanga katika dimba la Mkwakwani. Pale ndipo ambapo walikwenda kujiandaa, watasafiri kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, KIA Kilimanjaro International Airport, kuelekea kule nchini Morocco, sambamba kabisa kwenda kucheza dhidi ya Morocco. Bana, kikosi ulikiita huku kukiwa kuna wachezaji ambao kwa muda mrefu hawakuonekana katika timu ya taifa, Kelvin John, Haji Mnoga, baada ya kuwa na performance nzuri kwenye vilabu vyao, mmoja akicheza Salford City ya pale Uingereza, mwingine akicheza Aalborg ya pale nchini Denmark.
Mm. Mm. Na kuna mmoja ambaye alikuwa anaingia toka Charles M'Mombwa kutoka Newcastle,
Imombwa. Lakini Newcastle ya Australia.
Newcastle Jets, Newcastle Jets ya Australia. Mtanzania mwenye asili ya DR Congo. Si tunafahamu hilo eh?
Ndio. Ndio, ndio.
Ya asili ya wazazi wake ni DR Congo, lakini kiuraia ni Mtanzania. Naye ameingia tena kwenye kikosi miongoni mwa wachezaji ambao walionekana ni future prospect kwa maana ya faida ya wakati ujao kwa Tanzania ilikuwa ni pamoja na Charles M'Mombwa, lakini umemgusa Kevin John wakimpa aka Mbappe, wakati Mbappe akiwa wa moto na yeye ndo alikuwa anaibuka.
Ndio. Ndio.
Of course ni miongoni mwa wachezaji ambao walitazamiwa na wanaendelea kutazamiwa kwamba huenda ikawa ni taa ya kijani kwenye eneo la ushambuliaji kwa timu ya taifa.
Ndio.
Japo kuna wengine wameibuka ndani katika ligi yetu kama kina Mzize na unaona wanawasha kwelikweli, lakini Haji Mnoga ni faida kubwa kwa sababu versatility, kwa maana ya ule ukiraka wake, uwezo wa kuweza kuhudumu kwenye nafasi nyingi ndani ya kiwanja, kiungo wa chini, mkabaji, fullback ya kulia, anaweza akacheza kwenye wing back ya kulia, unaweza ukamweka hata kwenye eneo la winga asilia.
Ndio. Ndio. Wing back ya.
Kuna mechi alichezeshwa kama winga asilia, nyuma yake akicheza Lusajo Mwaikenda, nakumbuka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa beta sana kuona wanarejea kwenye kikosi, hasa kwenye nyakati hizi ambazo unahitaji kuwa na upana wa kikosi na quality. Upana wa kikosi, ile squad depth ni jambo moja, una wachezaji tu wengi, lakini quality ni jambo la pili.
Ndio.
Na wachezaji wengi na wanapishana kidogo kwenye madaraja yao, yaani kama ni asilimia 90 kwa 88, 90 kwa 92.
Wenye ubora.
Yes.
Bana, mchezo wa mwisho katika ardhi ya Zambia, pasi ilipigwa na Mbwana Ali Samatta, Simon Happygod Msuva, one of the best striker ambaye alipiga mkwaju mkali ambao ulitupa alama tatu katika kinyang'anyiro hichi cha kombe la dunia. Mbwana Ali Samatta, nahodha wa kikosi cha timu ya taifa, anakosekana baada ya kupata majeraha akiwa na klabu yake ya PAOK. Na kuna maneno yanasemekana kwamba aliumia mazoezini na sio kiwanja cha mechi. Impact yake baada ya kukosekana katika kikosi hicho kitakachoenda Morocco. Ipoje na Stars watakosa nini kutoka kwa Mbwana Ali Samatta?
Yeah, na hapo umeongelea baadhi ya mechi ambazo tulikutana na Zambia. Lakini utakumbuka pia kuna mechi nyingine ambayo bao alifunga Waziri Junior Shentembo baada ya Zambia kufanya makosa, Mudathiri akapasia kwa haraka kama unakumbuka vyema.
Shentembo. Ndio. Ndio.
Of course tunacheza na timu ambayo profaili yake ni kubwa barani Afrika na duniani. World Cup iliyopita, sababu tunaelekea kwenye World Cup. World Cup iliyopita wao walikuwa ni miongoni mwa timu nne bora za dunia, ukiweka mabingwa Argentina, France, Croatia ambao alikuwa mshindi wa tatu na wanne ambaye alikuwa Morocco, timu ya kwanza kucheza nusu finali.
Finali. Ndio. France. Ndio. Ndio.
Lakini kwa maana ya kukosekana kwa mchezaji ambaye ndio amekuwa nahodha kwa muda mrefu, ndio kioo kwenye national team, unaweza ukasema nini kinaweza kikawa kina misi moja kwa moja, inaweza ikawa ni ile experience yake ndani ya kiwanja.
Ndio.
Unapozungumza experience, wengi huwa wanafikiria tu ni ule muda mrefu mtu amevaa jezi ya national team. Hapana, ni pamoja na kuweza kucontrol tempo ya mchezo, hasa ya saikolojia ya wachezaji wengine. Huwezi ukasema tu wewe una experience ndani ya kiwanja wakati unavaa kitambaa na kuna mchezaji amepanic ndani ya mchezo, wewe ukashindwa kumsaidia kuendelea kusalia ndani ya mchezo.
Ndio. Ndio.
Haiwezekani timu ikawa imeconcede bao, iko chini, inatakiwa boost morali, wewe uko ndani ya kiwanja, ikishindwa kwenye hayo maeneo ya kisaikolojia, mentally, mambo ya akili ndani ya kiwanja, bado utakuwa wewe hujaweza kuisaidia timu kwenye eneo hilo. Lakini unaweza ukajiuliza, je, kuna backup kwa maana ya mbadala wa mtu ambaye anaweza akaja kuongeza hiyo level ya uzoefu ndani ya kikosi? By the way, wapo wachezaji wengi ambao wameitwa kwenye kikosi hichi na wanaweza wakatupa hiyo experience, akiwemo Msuva mwenyewe.
Ndio.
Kuna wachezaji ambao wengine ni vijana lakini tayari wamekomaa kwenye baadhi ya maeneo, au kina Feisal, sio?
Ndio.
Wewe unazungumzia kundi la kina Mzize na kadhalika, sio? Lakini kuna gepu kubwa mara nyingi linaonekana unapomkosa yule mchezaji kinara kwenye kikosi, hasa tunasema yule askari ambaye mara nyingi anatangulia mbele, anatazamika kwenye maeneo muhimu sana.
Ndio.
Timu pinzani inaweza ikawa bora sana kuliko wewe, lakini ukaipunguzia ubora tu kwa kuwa na aina ya wachezaji ambao ni hatari kwenye maeneo ya kimkakati.
Ndio.
Umeona kuitwa kwake mara mbili tu kumeiwezesha Stars kwenda Morocco, ambao ndo tunacheza nao, kwa maana ile AFCON kufuzu.
Ndio. AFCON 2025.
Mechi ya Ethiopia kule DR Congo, lakini utakumbuka mechi ya mwisho hapa dhidi ya Guinea. Lakini hata ile mechi dhidi ya DR Congo tunafungwa 2-0 mabao ya Meshack Elia, bado uliona commitment yake.
Ndio.
Sasa wakati zile rumors kwamba Samatta bwana, muda huu tunachokiona ni kwamba game yake inaelekea mwisho, lakini unamtazama kitu alichokuwa anadeliver kwenye mechi za Stars tano zilizopita, wote performance, kuanzia ile mechi ya Guinea ya kufuzu, mechi ya Ethiopia, mechi ya nyuma ya DR Congo, ambao kama tungekuwa tuna quality kidogo ambayo imeboost, tungeweza tukawa tumeondoka na chochote kabla ya kusubiria mechi ya Guinea ile na Ethiopia pia, sio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwa Samatta eneo kubwa ni hilo la experience ndani ya kiwanja, saikolojia ya wachezaji wadogo ambao wanatakiwa waendelee kuwa na mentality nzuri ndani ya mchezo, ambacho ndicho kitu kikubwa sana huwa mara nyingi tunakipata kwa wachezaji wakubwa.
Ndio.
Lakini zaidi sana ameshacheza mechi za kiushindani nyingi kuanzia ngazi ya club, Mazembe, Genk, Aston Villa, Fenerbahce, Royal Antwerp mpaka hapa alipo PAOK Thessaloniki, sio?
Okay.
Lakini zaidi sana ni kuna baadhi ya miongozi ya wachezaji wanaoingia kwenye national team kwa sasa, mara nyingi wanahitaji sana ile company ya wachezaji wa design yake, lakini kina Msuva anaweza akafanya hiyo kazi vema, na ishu kubwa hapo tu ni nahodha, kitambaa atavaa nani?
Ndio.
Mara nyingi hapo anaangaliwa wale manahodha wasaidizi ambao wanaweza kuwa wanafanya beta.
Ndio.
Leo hii una vijana wako kwenye national team na wanafanya vyema kwenye vilabu vyao kama manahodha.
Ndio.
Hapo unaongea kina Zimbwe, sio?
Mzimbo Junior.
Unaongelea kina Lusajo Mwaikenda, sio?
Sadio Mwaikenda.
Ambao unaweza ukaona ndani ya kiwanja lakini wakifanya majukumu mengine bora. Kitu ambacho nilikuwa nawaza mara nyingi waga kinatoa msaada ukimkosa mchezaji nguli ndani ya kiwanja, huwa golikipa wenu ni mkubwa kiasi gani?
Ndio.
Yaani unajua unaweza kuona kapteni ndani ya kiwanja afu ukawa na golikipa ambaye ni senior. Mara nyingi tunamtafsiri golikipa yoyote senior ndani ya kikosi, hata kama havai kitambaa ile armband ya kapteni, mara nyingi anakuwa ni kapteni mwingine ndani ya kiwanja.
Ndio. Ndio.
Sasa huna Manula, magolikipa walioitwa ndio unakumbuka, Ali Salim yupo, Yakub Suleiman, si ndio?
Ali Salim, Yakub Suleiman,
Na Yona Amos.
na Yona nafikiri. Yona Amos.
Kwa hiyo ukiangalia wote Bado hawana zile material za kuwa manahodha wasaidizi wa pili. Nimekwambia Paolo Maldini alikuwa kapteni wa Italia, lakini bado Buffon ukimwangalia alikuwa anaweza kuact kama kiongozi, sio?
Ndio.
Kuna wakati Cannavaro alivaa ukapteni Italia 2006 wanachukua ubingwa wa dunia, lakini bado ukimtazama Buffon unasema ndio Cannavaro ndio El Capitano, si ndio?
Ndio. Nahodha.
Della Azzurri, yani kapteni wa timu ya taifa ya Italia. Lakini nikimwangalia Cannavaro akikosekana kwenye mchezo, hata kama kitambaa atavaa Materazzi ama Pirlo, bado yule Buffon tunamtazama ni kiongozi mwingine.
Ndio. Pila.
Kwa hiyo ukimkosa Samatta huwa tunajiuliza, je, eneo la goalkeeping, kwani Yanga si unaona anavaa unahodha yeye za Mwamnyeto au Job?
Ndio.
Ukimwangalia Diarra unaona nini?
Ni mtu ambaye anazungumza.
Kiongozi. Ukimwangalia Aucho, lakini hawavai kitambaa. Kwa hiyo nafikiri hicho ni kitu best zaidi wakati huu unapomkosa Samatta.
E bana, tumalizie hapo kwa Taifa Stars. Morocco yuko na alama zake 9, Niger ana alama zake 6, lakini Tanzania ana alama zake 6.
Yeah. Sure.
Zambia yuko na alama 3, lakini Congo ya pale Brazzaville wao hawana alama yeyote. Kwa muktadha wa msimamo wa kundi hili, timu 5 tu hapa. Tanzania tuna nafasi ya kuweza kuandika rekodi katika soka la Tanzania, lakini Afrika kwa ujumla kuweza kufuzu katika michuano hii ya kombe la dunia.
Yeah, tulikuwa tunasumbuliwa na rekodi ya kuwa washiriki wa mara kwa mara wa AFCON. Sasa hivi tuna AFCON 3. Sio?
Na ya nne tunaiandaa.
Tunaenda na ya 4 tunaiandaa. Si ndio? Of course tunaenda ya 5 sasa. Kwa sababu 3 tayari tunazo. Hii tunaenda ya 4 Morocco, na ya 5 itakuwa tena mikononi mwetu inshallah.
Ndio. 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 Sawa.
Sasa huko kwenye soka la Afrika kuna vitu ambavyo tayari tumeshaanza kucapitalize, na pia goli limetanuliwa kutoka timu 16 mpaka 24. Kombe la dunia pia tunaenda kwenye format mpya ya kombe la dunia.
Ndio.
Badala ya timu kuwa 32 kama ambavyo iliishia nchini Qatar, timu ziko 48. Timu kuwa 48 zimeongezeka 16, maana yake ni moja. Pia lango limetanuliwa kwenye mabara yote kwenye timu zinazofuzu.
Ndio.
Afrika ilikuwa tunapeleka timu 5 tu.
Ndio.
Sasa hivi Afrika ina opportunity ya kupeleka timu 9. Na kuna nafasi ya 10 ambayo itapigwa inaitwa Intercontinental Playoff.
Ndio.
Yaani ile ni playoff ya timu zitakuwa 6 kutoka kwenye mabara tofauti tofauti excluding Europe. Tunawaondoa Ulaya, hawatakuwepo kwenye hiyo Intercontinental Playoff, ambayo hiyo ni nafasi inaweza ikawa ya 10 kwa Afrika.
Ndio.
Kwa makundi yako 9 kama unakumbuka, A mpaka I.
Ndio.
Kila kundi anatakiwa kinara mmoja ndo anakwenda kwenye mataifa matatu. Kumbuka itaandaliwa na mataifa matatu.
Ndio.
Mexico, USA pamoja na Canada.
USA na Canada.
Kwa hiyo issue ni mnakusanya pointi kwa kiwango gani, sio opponent wenu waliopo ni wana standard ipi. Morocco anaweza kuwa ndio opponent tough kweli, kwa sababu Zambia tumekwenda kumfungia pale Ndola Zambia, si ndio?
Ndio. Kwao. Dola.
Levy Mwanawasa Stadium.
Levy Mwanawasa ndio.
Lakini unaangalia ukipoteza mechi mbili labda na Morocco ni umezidondosha pointi 6, lakini una Congo Brazzaville ama Republic of Congo, una Zambia, una Niger.
Ndio.
Je, nikikusanya hizi points na Morocco ikatokea kuna nyakati amekamatwa na hizi timu zingine, we kazi yako ni nini? Kusanya pointi nyingi dhidi ya hizi timu, kitu ambacho tumeshafanikiwa. Mechi ya kwanza ilikuwa ya Morocco, tulifungwa 2-0. Lakini zilizofuata ya Niger na Zambia tukashinda. Ndio hizo pointi 6 ambazo umetoka kuzitamka hapo.
Ndio.
Kwa hiyo kusanya pointi nyingi kwa walio wengi kuliko kumwangalia yule Giants. Hata mambo ya ligi kuu yanavyokuwa, mara nyingi unashindwa kwa kukusanya pointi nyingi dhidi ya timu ndogo nyingi ama timu za saizi yako. Kwa hiyo mimi nafikiri inawezekana hata kama ukaikosa hiyo nafasi kwa sababu ya ubora wa Morocco, basi pambania kupata ile Intercontinental Playoff.
Ndio. Nafasi ya pili.
Kwa maana wale best losers wa pili bora, kuna muda inakuja kutengenezwa chekecho ambalo mnapatikana mliokuwa bora wanne, inapigwa kaligi cha watu wanne kama mtoano, baadaye itapatikana timu moja inaiwakilisha Afrika na Asia itatoka moja, Amerika itatoka moja, mnakwenda kutana timu 6, itatakiwa zipatikane timu 2 za kwenda kutengeneza timu 48, kwa sababu nafasi tatu za World Cup tayari zishakuwa special.
Ndio. Ndio. Ndio.
Marekani ataingia free, Canada anaingia free, Mexico ataingia free.
Ndio. Mexico anaingia free.
Kuna nafasi zinazobaki 45 kati ya 48 za kuzipambania. Mataifa yako mengi ambayo yako bora. Kwa hiyo the best you can win ni kupata zile pointi nyingi kutoka kwa hawa opponents ambao unahisi either ni standard yako, wamekuzidi asilimia kadhaa, umewazidi asilimia kadhaa, ili huyu Morocco Isiwe eneo la kusema hapa tunakwenda kwenye njia ya mateso. Waitaliano wanasema Via Dolorosa. Ukimwaza Morocco unaweza ukaona nafasi ni ngumu, lakini ukiwaza hao opponents waliobakia unaweza ukaona kama naweza nikakusanya best niende basi hata kwenye ile playoff.
Bana, huyo ni Godlisten Muro akizungumza kwa namna yake, lakini akichambua Taifa Stars katika kinyang'anyiro cha kuwania kufuzu kombe la dunia 2026. Je, Taifa Stars watafuzu? Tunawatakia kila la heri, watasafiri kutokea pale Kilimanjaro kuelekea kule nchini Morocco. Wanasema Waswahili ama wahenga ya kuwa utamu wa ngoma uingie ndani na ucheze. Hivyo ndivyo ambavyo tunamalizana na timu ya taifa, Taifa Stars kwa sasa. Moja kwa moja twende tukafungue barizi nyingine, lakini nikukumbushe tu kwamba Bejez Logistic Company Limited hawa ni wasafirishaji, hivyo watumie leo, majibu utayapata. Tunaweka utuo kidogo tupumzike, tutakaporejea tutakuja kwenda kuendelea na kipindi hiki.
Hii ni Sports Zone Nakivona Sports.